Kaa kule. Endelea. Bwana mzee wa Njiwa. Njiwa ameruka payu Tunisia huko.
Naam.
Goli 2-0. Unazungumzaje mchezo na umepokeaje matokeo?
Bana, mchezo umeisha na matokeo siku zote ukishaipenda football lazima ukubaliane na matokeo yake. Si unanielewa vizuri? Kuna kushinda, kudraw na kufanyaje? Na kusale, si ndio vizuri? Sasa bana, nimelowa. Kiufupi bana, nimelowa. Umeona? Sisi bado tuna dakika 90 za kuja hapa. Si unanielewa vizuri? Bado tuna dakika 90 hapa, watakuja. Bado tutaendelea kucheza nao, tutaangalia na mwalimu atakapokuwa amefanyaje, amejipanga. Ukiachana hivyo bado sisi tarehe 19 tuna mechi kubwa hapa ambayo ya Mazembe. Kwa hiyo mwalimu pale yale makosa aliyokuwa amejitokeza kula atakuja kuyafanyia nanili, afu mambo mengine yataendelea.
Mlitarajia hichi kipigo?
Ukiwa ushaipenda soka lazima ukubaliane na kila kitu kinachokuwa kinatokea. Si unaelewa vizuri? Kusema kwamba umekubaliana na kipigo au hujakubaliana nacho na kwa sio kitu. Kwa sababu sisi lengo letu moja ambalo tuko nalo ni kupata pointi 3. Hatujazipata, tunajua bado dakika 90 zitakazokuja tutaweza kuona nini, kuweza kupata pointi 3.
Ulimaliza maneno mtaani baada ya matokeo ya jana?
Ukisema hivyo sisi unajua ni sisi tambo zetu sisi kama watani wa jadi zipo. Kufa ni kufa tu, ufe kwa malaria, ufe kwa ajali, ufe kwa kupigwa kofi, yani kufa ni kufa tu. Jana walikufa kwa kidude, sisi wenyewe tumekufa kwa mbili. Kwa hiyo mambo ya kuchekana chekana hapa hakuna. Sio, nawaambieni kabisa, sio ni vizuri. Kufa ni kufa tu, wameanza wao kufa na sisi tumefuata. Kwa hiyo kinachofuata tuangalie sasa mchezo utakaofuata, hapo ndipo kutakuwepo kuna mbungi. Atakaye kufa hapo ndo kafa kabisa huyo.
Katika kifo ambacho mmekufa leo, mnahisi nyie maradhi yenu yalikuwa nini kwenye mchezo huu wa leo?
Maradhi yetu kwanza, kwa sababu ukija kuangalia magoli yote mawili ambayo yaliyotokea leo ni yalikuwepo kama ni yenye kufanana. Si unanielewa vizuri? Ni magoli ambayo yalikuwepo kwamba defense yetu kidogo ilikuwa imeyumba. Kwa sababu ukija kuangalia kama zile zilikuwepo zimepigwa, watu wanapanda hewani, mabeki zetu wamekuwa wamezubaa. Magoli yenye kufanana, wenyewe ukirudi pale ndani mwenyewe ukitulia utatizama na utaelewa. Kwa hiyo najua mwalimu ile jambo baada ya mechi atakayokuja atakuja lifanyia kazi na itakapo limeisha atakuja rekebisha. Naam.
Kapigwa kaenda kumwita kaka yake, kaka yake naye kapigwa. Kwa kifupi wote mmepigwa.
Wote tumepigwa, ndo kama nilivyosema kufa ni kufa tu. Kwa hiyo sote tumekufa. Kwa hiyo hapa sasa hivi hakuna kuchekana, tusubiri raundi inayofuata pia tujue. Na kitu kingine mimi nawatumieni salamu wenzangu, najua kesho kutwa pata kuja kucheza na Raja Casablanca. Habari zao wanazo.
Timu gani inaitwa?
Watakuja wanasema Raja.
Inaitwaje kwanza hiyo timu?
Si unanielewa vizuri?
Malizia pili. Raja hapo kuna pili.
Umeona?
Wanacheza na timu gani?
Umeona? Najua watakuja kuumia hapo kwa Mkapa.
Bwana mzee wa Njiwa timu gani?
Si unanielewa vizuri? Raja.
Na nani?
Sawa.
Umeona? Najua hii mechi utakayokuja kufuata pale, sisi tutakuwepo si pale. Lazima sisi tutakuwepo sisi. Ni Waarabu ambao tunaoishi Tanzania. Tutakuwepo pale kuwatizama wenzetu watakapokuwa wanapigika. Najua wameangalia Vipers juzi walivyopigwa ngapi, 5-0. Si unaona vizuri? Kuona wao watakuja pale, sisi tutakuwepo tu. Ambieni. Na kitu kingine cha kuambia wananchi, tarehe 19 kuna mchezo mgumu, umeona? Kama mnavyojua vibe linahitajika pale kwa Mkapa, mwanzo mwisho linahitajika. Twende kusapoti chama letu, bado tuna imani na timu yetu na bado tunajua kwamba lazima pointi 3 akuja kuna kuzipata na tutaweza kufudhu katika hiyo kundi.
Kwa leo mna chochote cha kuwadai wachezaji wenu?
Hapana, hakuna chochote, wamefanya kila kilichohitajika na kila kilichokuwepo katika uwezo wao katika ule muda wamekifanya. Kwa hiyo hakuna cha kuwadai, wamefanya kinachohitajika.
Mko tayari kwenda kuwapokea airport akirejea nyumbani?
Si kwamba labda kuwapokea ndo nini, yani kuwapokea kivipi yani sijakuelewa.
Si mnavyowapataga airport.
Sisi atakayekuwa na muda atawapokea, sio kwa na muda hataweza kuwapokea. Kwa hiyo sisi hapa ni kwao na hii ni timu yao. Naam.
Waambie neno moja mashabiki wenzangu.
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia bwana wazidi kuiombea timu yao, hasa mchezo huu unaimiza katika mchezo wa tarehe 19 ambao utakuwepo kwa Mkapa tunacheza Mazembe, wajitokeze kwa wingi na ambaye akata tiketi yake akate, tunakuja kuishangaza umma au kwenda kuwashangaza wenzetu. Tunajua wanateseka baada ya jana babu yao yule bwana si nani jioni kupewa nini, kupewa mpira yeye na goli kashindwa. Umeona? Tunajua na maumivu, lakini sisi tunawaambieni kabisa tutakachokwenda kukifanya tarehe 19 ni kufuta machozi ambayo tumeyapata leo ama huzuni. Tunaenda kusuhuza nafsi zetu. Kwa hiyo naambieni karibuni sana, ambaye hajakata tiketi akate, tukutane pale katika jiji la joto Jumapili kitawaka.
Vipi kama mtapoteza mechi hiyo, akiba ya maneno?
So kwamba kusema kwamba tunawezekana sisi tukapoteza. Yanga ni kubwa sana. Najua katika mchezo ambao unaokuja utakuwa tumepania. Pointi 3 ni muhimu sana. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Nawaambieni kabisa, hii ni swala la muda.
Mpira ni dakika
Ndio hivyo, ni dakika 90 lakini mimi najua ni swala la muda tu. Naam.
Sawa.
Fresh mzee, vipi?
Poleni kwa matokeo ambayo leo mmeyapata. Naona kama pressure hivi bado haijatulia.
Hakuna mzee, unajua ukishakuwa shabiki wa mpira duniani lazima ukubaliane na matokeo ya aina tatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo mimi kuanzia kabla mechi ijaanza nilishajua leo Yanga Afrika itashinda, inaweza ikapoteza au ikadraw, ukilinganisha tena na jana watani zetu walipoteana na mpira mkubwa waliokuwa wamecheza. Kwa hiyo nilishajiandaa kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu ni matokeo tu ambayo hayako upande wangu, tempa ya mwili lazima kidogo ipungue. That's why unaniona niko hivi.
Mashabiki wa Yanga walikuwa na imani kubwa kwa kile ambacho Yanga alikuwa tayari ashawaaminisha. Tumeona vurugu Tunisia alikuwa wanazionyesha kule, lakini pia hata ile kusema ya kwamba mashabiki wa Yanga wakutane Jangwani. Kwa hiyo kukuwa na imani fulani ambayo kwa ishaitengeneza kwa mashabiki kwamba leo ni lazima Yanga washinde, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo vile ambavyo mlidhania. Kuna kipi cha kuongea hapa?
Yeah, it's a duty of leading the team yoyote duniani. Ukiwa kiongozi lazima uwa motivate mashabiki zako waje wasupport wachezaji ambao wewe umewasajili wako kwenye timu yako, uweze kupata matokeo, uwaaminishe watu ni una lead kundi fulani la mpira ambalo linaweza likapata achievement. Kwa uongozi wa Yanga kufanya mambo yote hayo ni kuipambania tu timu ipate matokeo. Mimi mtazamo wangu kwenye mechi ya leo, tumekwama sisi kama Yanga kwenye engo tatu. Ya kwanza ni selection of team first 11, la pili ni coaching, la tatu ni leading. Tuanze kwenye selection of first 11. Kocha Nabi, mimi sina elimu ya ukocha, lakini kwa mahesabu yangu mepesi na kwanzia nimeanza kufuatilia mpira, ni kiwanja cha ugenini. Umeshaenda siku wiki kabla huko unawafuatilia hawa Monastir kwenye mechi zao, unaona ni warefu, unafanya selection ya first 11 ambayo inaenda kwenye mashindano, kwenye beki yako ya watu wanne pembeni na katikati wawili, kwenye beki yao wanne unaanza na beki wawili wafupi. Dickson Job sawa ni big brain defender, lakini mechi za viwanja vya ugenini vinahitaji defender aina ya Mamadu ambaye ni mrefu au Mwamnyeto ambaye tu kiuhalisia tu kwa, yani umbile lake tu ni mrefu, ambaye ataweza kukabiliana na majamaa ambao ni warefu na Kibwana Shomari. To me labda angefanya selection ya kati ya Lomalisa amtoe Kibwana au Mama Dumbia au Mwamnyeto amtoe Dickson Job, ingekuwa ni best selection ya kwangu mimi. Kwa hiyo hapo naona mwalimu kidogo aliteleza kwenye selection, ambao baadaye pia ilizidi tena kuniambia mbona kama alikosea tena kwenye kiungo na kwenye wings. Lakini pale tu kikosi nimekiona nikajua tu mwalimu hapa ameshakwama kwenye backline. Shida yangu ya pili ambayo nilikuwa naiona leo kwenye leading, sawa, Dickson Job alikuwa kwangu mimi alikuwa deserve kuvaa kitambaa cha ukapteni kwenye mechi, kwa sababu kuna Juma Shabani, kuna Bangala, kuna Au.